Amen. Nikukaribishe katika kipindi cha Morning Prayer ambacho ni maombi ya kuweza kufungua milango na ni maombi ya kuweza kufungua siku na ni maombi ya kuweza kumwambia Mungu aweze kufanya kitu kupitia asubuhi. Kwanza niseme nikusalimie kupitia jina la Yesu Kristo aliye hai na nikuinue imani kwamba hakuna kinachoshindikana mbele za Mungu. Ili mradi Mungu akikupa ufunuo wa siku na ili mradi Mungu akikupa neno la kutembea nalo katika maisha yako. Siku njema inaonekana toka asubuhi. Wahenga wanasema siku njema huonekana tangu asubuhi. Lakini ukisoma katika kitabu cha Isaya 60 mstari wa kwanza, Biblia inasema ondoka uangaze, ama inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja. Anasema na utukufu wa Bwana utakuzukia. Asubuhi ya leo ninaomba utukufu wake, utukufu wa Mungu ukuzukie kwenye maisha yako. Utukufu wa Mungu uzukie biashara yako. Utukufu wa Mungu uzuke katika mawazo yako. Utukufu wa Mungu ukuangazie katika namna ya kutafuta riziki. Ninajua yawezekana umehangaika sana ama unahangaika sana kutafuta riziki. Lakini nataka nikuhakikishie kwamba riziki yako ipo. Na niseme tu kwamba yawezekana wakati mwingine ukawa unapishana na riziki yako kwa sababu ya shetani. Unapoifuata riziki yako, shetani anaikimbiza riziki yako. Lakini kwa neema ya Mungu na kwa neema ya ufalme wa Jehova na kwa nguvu za kimungu, hautapishana na riziki yako wala hautakimbizana na riziki yako. Yaani wewe uende kule na riziki yako ikupotee iende kule. Ninakutabiria asubuhi ya leo. Ninakutabiria asubuhi ya leo. Pokea neema kwa jina la Yesu Kristo. Ninakutabiria asubuhi ya leo. Pokea neema kwa jina la Yesu Kristo. Pokea neema kwa jina la Yesu Kristo. Pokea neema kwa jina la Yesu Kristo. Pokea neema kwa jina la Yesu. Pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu. Pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu. Siku yako iweze kufunguka. Siku yako iweze kufunguka. Nuru yako iweze kufunguka. Katika jina la Bwana, katika jina la Yesu. Katika jina la Bwana, katika jina la Bwana. Pokea neema kwa jina la Yesu. Pokea neema kwa jina la Yesu. Ninatabiri neema, ninatabiri neema. Ninatabiri kibali, ninatabiri kibali. Ninatabiri kibali, ninatabiri kibali. Ninatabiri kibali, ninatabiri kibali. Ninatabiri kibali, ninatabiri. Katika jina la Yesu Kristo. Ufunguke kwa jina la Yesu. Ufunguke kwa jina la Yesu. Ninakutabiria kufunguka kwa jina la Yesu. Bwana akufungulie neema. Mungu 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 akufungulie neema. Kwa jina la Yesu. Kila jambo baya lililopangwa kwenye maisha yako, kwa jina la Yesu, ninatabiria riziki yako. Ninatabiria riziki yako. Ninatabiria riziki yako. Ninaitabiria riziki yako. Usipishane na riziki yako. Usipishane na baraka zako. Usipishane, msikimbiane, pesa isikukimbie. Kwa jina la Yesu ninakiombea hicho kiti chako. Ninakiombea hicho kiti chako. Ninakiombea hicho kiti chako. Ninakiombea hicho kiti cha ofisi yako. Kiti cha ofisi yako. Kiti cha ofisi yako. Kama kuna nguvu yoyote ya shetani iliyoingia kwenye ofisi yako, inajaribu kuchonganisha maisha yako, inajaribu kuchonganisha maisha yako, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kupitia maombi haya ya asubuhi, kupitia maombi haya ya asubuhi, milango yako ikafunguke, milango yako ikafunguke, milango yako ikafunguke katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Funguka.
Kwa jina la Yesu, funguka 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 kwa jina la Yesu. Milango ikafunguliwe, milango ikafunguliwe, milango ikafunguliwe. Asubuhi yako ikabarikiwe, asubuhi yako ikabarikiwe. Pokea kubarikiwa, pokea kubarikiwa, pokea kubarikiwa, pokea kuinuliwa, pokea kuinuliwa, pokea kuinuliwa kwa jina la Yesu Kristo. Yoyote aliyekalia biashara yako, ninaitangazia nuru. Kama walileta giza kwenye biashara yako, kama walileta giza kwenye biashara yako, pokea nuru kwa jina la Yesu, pokea nuru kwa jina la Yesu. Yoyote aliyetengeneza giza, yoyote aliyetengeneza giza, uchawi wowote, uchawi wowote uliosimama, uchawi wowote uliosimama, uchawi wowote uliosimama kinyume na maisha yako, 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 ninatangaza neema, ninatangaza neema. Ribobo shaka yanda rabakaina mokosaka yanda karabo shikililabo shanda karirabo shaya, katika jina la Bwana, katika jina la Bwana natangaza kubarikiwa kwako, natangaza kuinuliwa kwako, natangaza nuru kwenye maisha yako, kwenye asubuhi yako, ninatangaza neema, ninatangaza neema katika jina la Yesu. Yoyote aliyezuia riziki yako, yoyote aliyefunga njia za mafanikio yako, yoyote aliyefunga njia za mafanikio yako, ninatabiri kwa jina la Yesu, siku yako iwe ya baraka, siku yako iwe ya baraka. Pata kufaulu, pata kufaulu, pata kufaulu, pata kuinuka, pata kuangaza kwa jina la Yesu. Uangaze, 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 angaza, angaza, nuru ije, nuru ije, nuru ije, nuru ije, nuru ije, nuru ije kwenye maisha yako, nuru ije kwenye maisha yako. Yoyote aliyezuia maisha yako, yoyote aliyezuia maisha yako, yoyote aliyezuia maisha yako, yoyote aliyezuia maisha yako, kwa jina la Yesu akayaachilie. Ile mizimu, ile mizimu, ile mizimu, ile mizimu, ile mizimu inyamaze kimya, inyamaze kimya, mizimu, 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 kwa jina la Yesu, in the mighty name of Jesus, kwa jina la Yesu, roho za mizimu, roho za shetani, roho za kuzimu zinyamaze kimya katika jina la Yesu. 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 Pokea kuinuliwa, pokea kufaulu, pokea kufaulu, pokea kufaulu, pokea kufaulu, pokea kufaulu, pokea kufaulu, pokea kufaulu. Kila jaribu lililosimama kama mlima, ninaliangusha, ninaliangusha, ninaliangusha. Kila jaribu, kila jaribu, kila kifungo cha kimaisha, kila kifungo cha kimaisha kikafunguliwe, kikafunguliwe. Ile minyororo kama waliofungwa Paulo na Sila, kama walivyofungwa Petro, kama walivyofungwa kina Yohana, kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana, kama minyororo aliyofungwa Samsoni, lakini kwa uweza wa Mungu, kwa uweza wa Mungu, kwa uweza wa Mungu, kwa uweza wa Mungu, ninatabiri, ninatabiri, ninatangaza, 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 ninatangaza. Pokea Bwana, pokea asubuhi, pokea asubuhi ya kufaulu. Ninaamuru kwa jina la Yesu. Ninaomba kama wewe unanisikiliza, kama wewe uko pamoja nami, ninaomba uinue imani yako. Kama haujapata kazi na unaomba Mungu akufungulie milango ya kupata kazi, hakikisha unainua imani yako na kujoin maombi haya kila siku. Maombi haya yanakujia kila siku, kila siku. Ni maombi ya morning prayer. Ni maombi ambayo Mungu atakwenda kukusaidia kupitia maombi haya. Utakwenda kupata kazi. Na wewe ambaye unasema unaweza kunitafuta inbox. Make sure unachukua namba yangu hapo, unanitafuta inbox. Tunaweza kuomba pamoja. Kwa jina la Yesu, nataka tuombe kwa ajili ya wale watu ambao hawana kazi.
Tuwaombee ambao wanatafuta kazi. Mungu aweze kuwafungulia milango ya kazi. Mungu, ninaamuru kwa upako wa ajabu, kwa neema ya ajabu, ninatangaza, haijalishi kuna mtu ametafuta kazi kwa muda mrefu hajafanikiwa. Haijalishi huyu mtu amejikatia tamaa kwamba sitawahi ingia kazi, sitawahi pata kazi. Kuna wengine walipata kazi nzuri, lakini shetani akaingililia milango yao ya kazi. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, ninatangaza, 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 ninatangaza kwa damu yako, ninatangaza kwa damu ya Yesu, kwa nguvu ya Yesu, kwa nguvu ya jina la Yesu, kwa nguvu ya jina la Yesu. Natabiri kazi, natabiri kazi, natabiri kazi, natabiri kazi. Omba pamoja nami, tutabiri kazi, tutabiri kazi, tutabiri kazi. Bwana aweze kufungua milango ya kazi. Omba katika jina la Yesu. Omba pamoja nami, milango ya kazi iweze kufunguka, milango ya kazi iweze kufunguka asubuhi ya leo. Maana Biblia inasema ondoka uangaze, inasema ondoka uangaze. Angaza kwa jina la Yesu, maisha yako yang'are, maisha yako yang'are, maisha yako yang'are. E Bwana, e Bwana, ninatabiri kazi kwa watoto wako, ninatabiri kazi kwa watoto wako, ninatabiri kazi kwa watoto wako, ninatabiri kazi kwa watoto wako. Kuna wengine wamesumbuka miaka 5, miaka 6, hawana kazi kwa jina la Yesu, hawana kazi kwa jina la Yesu. Baba, wapatie kazi. Mungu wapatie kazi. Hata wakipata kazi, wanapata vikazi ambavyo si vya maana, vikazi ambavyo haviwezi kuwasaidia, vikazi ambavyo haviwezi kusaidia maisha yao. Baba, wapatie neema, wapatie neema ya kusimama, wapatie neema ya kusimama in the mighty name of Jesus, wapatie neema ya kusimama. Baba, ninatangaza neema yako, ninatangaza neema yako, ninatangaza neema yako, kibali chako. Pokea kazi, pokea kazi. Yale maombi ya kazi ulioyatuma kwenye ofisi fulani ama ulio apply kwenye mtandao, maombi ya kazi, maombi ya Canada, kwenda Canada, kwenda Norway, kwenda Australia, kwenda mahali popote, Saudi Arabia, Dubai, Lebanon, kwa jina la Yesu, Iraki, popote popote, ungana nami kutabilia kazi yako, kutabilia mafanikio yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaitakasa siku yako katika jina la Yesu Kristo. Ninasikia Mungu akiniambia tuweze kusimama pia na watu ambao hawana watoto asubuhi ya leo. Nataka tuweze kutabiri neema ya utasa iwaondoke. Biblia inasema katika kitabu cha Kutoka kwamba nitaponya chakula chako na maji yako, na hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako. Lakini ukisoma mahali pengine, mtumishi wa Mungu Eliya alipokwenda kwenye kisima kwenda kutakasa maji, Biblia inasema mahali pale palikuwa watu wanazaa, wakizaa wakinywa yale maji ya chemichemi, wakinywa maji wanazaa mapooza. Lakini alipoenda kumwaga chumvi, Biblia inasema kwamba hapakuzaliwa tena aliyetasa wala aliyeporomosha mimba wala kilema, hapakuzaliwa. Kama wewe unahisi hujawahi kupata watoto, umesumbuka kwenye ndoa yako, ninaomba utamke maneno haya kwa ujasiri. Sema, E Bwana Yesu, mimi sio tasa. E Mungu wa mbinguni, ninajua uliniumba nikiwa na uzao tumboni mwangu, nikiwa na uzao tumboni mwangu. Ninaamini kabisa mimi sio tasa, mimi sio tasa, mimi sio tasa. Tamka tamka mara tatu. Sema mimi sio tasa. Tena mimi sio tasa. Tena mara ya tatu, mimi sio tasa. Ninakataa utasa katika jina la Yesu. Mungu, ninainua matumbo ya watu hawa, ninainua matumbo ya wamama hawa, ninainua matumbo ya dada huyu kwa jina la Yesu. Tumbo la dada huyu ninaliinua Mikononi mwako ninalitabiria sasa, utasa uondoke, kutokuzaa kuondoke kwa jina la Yesu Kristo. Ninatangaza kusafisha tumbo lako, milija ya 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 tumbo lako isafishwe kwa jina la Yesu, katika jina la Mungu Baba, katika jina la Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, ninaamini na kuomba. Amen. Amini kwamba Mungu amekutendea. Amini kwamba Mungu atakufanyia wepesi. Lakini kabla tumalize, nataka tuombe kwa ajili ya ndoa ya kila mmoja wetu hapa. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya ndoa za watoto wako hawa. Asante kwa sababu ya neema yako kwamba uliwapatia ndoa, uliwapatia neema ya ndoa, na ninaamini kwamba Mungu utakwenda kusimama na ndoa zao. Yule shetani na ile vita ambayo inapiganwa kwa ajili ya ndoa zao, kwa ajili ya maisha yao, kwa jina la Yesu, hiyo ndoa, hiyo ndoa, hiyo ndoa isimame. Ninaitabilia kusimama, naitabilia kusimama kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea kusimama katika ndoa yako, pokea kustawi katika ndoa yako, pokea kuinuliwa katika ndoa yako. Asante Bwana kwa ajili ya pia wale ambao wanatafuta ndoa. Ninafungua milango ya wanaume ambao ni wanaume wa maana, ni wanaume wenye akili, ni wanaume wenye malengo, ni wanaume wenye mafanikio. Baba, ninaomba, ninakushukuru kwa sababu tayari haya yameshatokea, kwa sababu tunaofanya sio sisi bali ni wewe. Katika jina la Yesu, kazi yetu sisi ni kuomba na wewe Mungu unatenda. Asante Bwana kwa sababu utatenda, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mungu akubariki sana na Mungu akuangazie nuru ya uso wake unapokwenda kupokea unabii wa siku ya leo. Wewe ambaye unatamani kunitafuta inbox, chukua namba yangu hapo kwenye cover ya video ya asubuhi ya leo. Chukua namba yangu hapo, nitafute WhatsApp, tuweze kuomba, tuweze kuomba, tuweze kuomba na Mungu atafungua milango. Biblia inasema baada ya Petro kufungwa gerezani, kanisa liliomba na baadaye Mungu akaweza kumtuma malaika kumtoa Petro. Kwa hiyo leta hitaji lako tuweze kuliombea na Mungu atakufanikisha. Shalom, shalom.